Hello, it is me again, Mr. Burudan, take away the pain. Of course, bila shaka unapokuwa unasikia hii sound ambayo inaitwa Take Away the Pain, bila shaka unamtaja CMG Darassa ambaye amekuwa ni bonge moja la hip hop kutokea Tanzania na moja ya hitmaker ambaye anakuwa anafanya ngoma zake zinakuwa zinaenda viral sana, na ngoma ambazo Darassa ameshazikifanya kuzifanya mpaka sasa hivi zikibakia kwenye vichwa wapenda muziki, vichwa watu wanaopenda burudani. Ngoma kama Muziki eba, ni moja ya ngoma ambayo ilikuwa hit song na bado ina trend mpaka sasa hivi, ngoma ambayo aliweza kuimba na moja ya wasanii ambao wanafanya R&B, so bana Ben Pol. Sasa tuweze tukafahamu nini ambacho kipo nyuma ya Darassa, nini ambacho ameweza kukifanya Darassa CMG bana 225. Darassa ameachia albamu yake ambayo inaitwa Take Away the Pain. Achilia mbali hiyo inakuwa ni albamu yake ya pili. Mara ya kwanza tupa albamu ilikuwa inaitwa Slave Become a King, moja ya albamu ambayo ilifanya poa sana kwenye kiwanda cha mziki, but this time around amekuja na albamu nyingine kabisa inaitwa Take Away the Pain. Ina mikwaju 15 ndani yake, huku ngoma ya kwanza inaitwa Sipping Waves Smoking Life, ya pili inaitwa Wall, ya tatu Pull Up featuring Kondela, ya nne Black Down featuring Alikiba, ya tano inaitwa Barabara, ya sita inaitwa Mazoea akiwa na Harmonize, ya saba inaitwa Love is Crazy akiwa na Zack Boy featuring Kondela, nane Romeo featuring Zuchu, Love of My Heart featuring Zack Brown akiwa na Kondela, 10 Looking for Love featuring Mbosso, 11 ni Down for You akiwa na BN, 12 ni Tulia na Mimi akiwa na Jay Melody, 13 Sina Pressure featuring Jovia, 14 inaitwa Channel na 15 ni Reasonable Money. Of course bila shaka unakuwa ukisikia it's me again Mr. Burudan take away the pain, unakuwa unamsikia Darassa. Sasa Darassa yupo tayari kukata kiu yako ya mashabiki yupo tayari, ameshakata kiu ya mashabiki wake mara baada ya kutumia msemo take away the pain kwa muda mrefu. Sasa Darassa ameupa uzito rasmi kuzikusanya nyimbo 15 na kuzipa hadhi ya album, akieleza bana, amesema kuwa hii ni zaidi ya tiba ya safari ya muziki ya hisia ya maarifa na burudani zaidi bana kwenye uhalisia wa muziki wa Bongo Flava. Sasa ni ngoma gani ambayo unahisi inakuwa kali na ngoma gani ambayo umeshasikiliza mpaka this time kutokea kwa CMG Darassa? Dondosha komenti yako hapo chini, mimi nitapita nayo baadaye kuweza kufahamu ngoma gani ambayo umeiona kali sana. Of course ngoma kama Mazoea ni ngoma ambayo of course ishawahi kufanyika before na imekuja kudrop again kwenye hii album ya Take Away the Pain, lakini pia msanii ambaye amesha kuhusika mara kadhaa kwenye ngoma na Alikiba na Darassa ni Alikiba. Hii ngoma yake ya pili, ya kwanza ilikuwa inaitwa Proud for You, lakini Harmonize pia ni ngoma yake ya pili, lakini tunamwona Zuchu yupo kwenye hii collaboration na Darassa inaitwa Romeo, lakini pia tunamwona Mbosso Khan yuko kwenye ngoma hii ya pili tena na mtu mzima Darassa. BN pia ngoma yake ya pili, lakini pia Kondela ameonekana akihusika mara tatu kwenye hii albamu ya Darassa Take Away the Pain. So inaonyesha kwamba uaminifu mkubwa wa Darassa kupitia kijana huyo au kupitia kipaji hiki ni mkubwa sana, ndio maana ameamua kuipa heshima au so bana. Sasa hakikisha unaweka komenti yako ili kuweza kufahamu what's poppin, ngoma gani ambayo ni kali zaidi kwenye hii albamu kwa Darassa na umeipa respect kinoma noma. Inaitwa Chris JR Msnua.